Maombi ya Mama Elisha kwa ajili ya bara la Afrika. Bwana, ninainua bara la Afrika na mataifa yake yote 54. Naomba Roho Mtakatifu asongee na kuleta uamsho. Tunaomba makanisa yasingepoteza vinara vyao vya taa mbele yako. Ihuishe mioyo ambayo imepoa na uwashe moto kwa mioyo ambayo haijawahi kukujua wewe. Naomba uifungue mioyo yao kupokea upendo mtamu na mwongozo kutoka kwa Mama Mbarikiwa. Tiisha kila roho ya kidini ya hukumu, ubaguzi na kukataliwa dhidi ya mama yako, ili mataifa yote ya Afrika yaweze kumkumbatia kwa mikono miwili na washirikiane naye na watakatifu wingu kuu la mashahidi kuleta mbingu hapa duniani. Tunaomba kwamba watoto na mateso ya mataifa haya yafarijiwe. Tunaangusha kila ufalme na mamlaka ya uchawi, wasio na dini na ibada ya sanamu. Tunaamua na kutangaza kuinuliwa kwa msalaba mtakatifu katika kila taifa, kwamba Injili haitaenezwa tu bali itapokelewa. Tunaomba kwa ajili ya umoja katika kanisa na kutupilia mbali kila roho ya wivu, ulinganifu na ushindani ambayo imesababisha watumishi wako na makanisa kupigana wao kwa wao badala ya kupendana. Mioyo yote migumu katika mataifa haya na ipokee moyo wa nyama unaofanana na ule wa Bwana, ili waweze kupenda mambo anayopenda na kuchukia mambo anayochukia. Tunawaombea viongozi wa mataifa kwamba watembee wakiwa na imani na hisia kwa uongozi wa Roho Mtakatifu, na kwamba wale ambao wamechukua mamlaka kimakosa waondolewe. Acha uamsho ugeuze maisha na uharibu mila za muda mrefu ambazo hazikuleta chochote isipokuwa minyororo na utumwa. Tunaomba kwamba watu wote katika bara la Afrika wajinyenyekeze wenyewe njia zao kwa moyo wote kwako Yesu Kristo. Bwana, ulikuja kuwaweka huru wafungwa. Tafadhali waweke huru watu katika Afrika katika vizazi vya utumwa na mila zisizo za Mungu. Waongozwe kuishi chini ya vazi la Mama Mbarikiwa kwa njia ya Rozari Takatifu wanapokwenda kupata roho na kufanya mambo makuu kwa ajili ya ufalme wa Bwana. Katika jina la Yesu tunaomba. Amin.